Wanawake wa Tanzania mpo? Hau amani imetawala, muhitaji kuwa ngangari. Hawa ni wanawake wa Jordan. Huko Jordan Amman, mwanamama Lina Khalife amefungua jimu ya kwanza inatambulika kama She is Fighter. Tena kwa kujiamini, sanamu hii ndio inayepata makonde. Lina Khalifa amesema jimu hiyo imekuwa muhimu sana kwa wanawake na inawasaidia wanawake kuweza kupata uwezo wa kujilinda wenyewe. Lina Khalifa, mtaalamu wa mazoezi ya kushambulia na kujilinda, amesema mazoezi hayo yana faida kubwa katika maisha ya wanawake kulikoni mikutano 10 ya haki za wanawake. Jimu hiyo ilianzishwa mwaka 2012, mpaka hivi sasa imefanikiwa kufundisha wanawake zaidi ya 3,000. Si habari nzuri kwa wapenzi wa michezo duniani kama nchi ya Kenya itashindwa kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka 2016 kwa hofu ya ugonjwa wa Zika. Lakini itakuwa habari ya kuhuzunisha zaidi kama Wakenya wataenda Brazil na kurudi na ugonjwa wa Zika. Hapo awali walitangaza wanariadha 118 kusafiri kwenda kusaka medali ya dhahabu huko Rio de Janeiro.
To take a team of 118 athletes and about 76 primary team officials, that makes about 176 or so, 194, sorry. And the total cost for that assignment amounts to 632,869,707.
Keino amesema hawawezi kuwaweka katika hatari wa Kenya kama ugonjwa huo utazidi kutishia hali ya usalama wa afya za wanariadha wao. Wakati huo huo, mamlaka nchini Brazil zimeweka wazi hakuna hatari kwa wanamichezo hao kuweza kushiriki mashindano ya Olympic mwaka 2016. Nchi ya Kenya mwaka 2012 katika jiji la London walitoa medali 11 na nyota ya David Rudisha ikang'ara zaidi. Asiposhiriki atapoteza nafasi yake ya kutetea medali yake ya mbio za mita 800. Tukiingia katika mchezo wa mpira wa kikapu Marekani, basketball NBA, huyu ni Blake Griffin.
Boy left wide open. Griffin, oh, wow! Incredible.
Klabu ya Los Angeles Clippers haitomlipa nyota wake Blake Griffin katika michezo minne baada ya kumpiga mtaalamu wa vifaa Mathias Test. Griffin atapoteza dola 859,442 kutokana na kutolipwa katika michezo hiyo. Msemaji wa timu amesema adhabu hiyo itaanza pale ambapo Griffin atakuwa na afya nzuri na katika kiwango kizuri cha kuweza kucheza. Pesa hizi zitaenda kwa vijana wa Los Angeles, hivyo hakuna ubaya wa adhabu hii. Griffin aliomba msamaha katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Griffin kwa mara ya kwanza katika miaka 6 hajachaguliwa katika All-Star Game huko Toronto, na hivi sasa ana wastani wa alama 23.2 na rebound 8.7 na mipira ya mwisho 5.0.
Two-man game. Blake Griffin explodes on Gasol.
If Griffin's able to get to that launching pad area, it's too late.